Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na Juma Lokole pamoja na Alikiba yo ye baba. Juma Lokole pamoja na Alikiba. Juma Lokole kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma sana, kabla hajawa ajengia WCB, yeye anadai kwamba alikuwa ni shabiki kindakindaki wa Alikiba. Yaani yeye alikuwa haambiwi chochote kuhusiana na Alikiba, alikuwa ni shabiki. Unajua shabiki, yani shabiki kindakindaki wa Alikiba. Sasa lakini ilipofikia hatua mambo yalibadilika kwa sababu anadai kwamba Alikiba alikuwa sio mtu wa dramas, makikiki mengi manini, yani yeye alikuwa ni mtu ambaye kama tunavyofahamu Alikiba sio mtu wa kiki. Na hii Juma Lokole kwa sababu kulingana kazi yake ya umbea, anataka apate exclusive mpya kila siku, awe na vitu vipya, awe na updates nyingi za kuweza kuwa anapost kwenye page yake. Sasa Alikiba msanii ambaye alikuwa anamshabikia alikuwa hana matukio mengi ya kila siku yeye kuwa anapostiwa, unajua zile, akaona sasa ya nini endelee kung'ang'ania kuwa kwa Alikiba, akabidi ajitoe, akaja Usafini, akaja kwa kina Diamond Platnumz ambao kuna matukio mengi mengi ya kutosha. Sasa kuna ngoma moja ya Alikiba hapa ambayo inaenda kwa jina Staki Tena. Wimbo unaitwa Staki Tena, track namba 5 kwenye list ya albamu yake. Inaonekana Alikiba kaikopi somewhere, kakopi somewhere, kwa sababu huyu ambaye ameigwa na Alikiba anaitwa Official Laya, ni Laya si ni Laya, na hii wimbo wake yeye imetoka si na miaka miwili. Sasa huyu mdada ukimwangalia ngoma yake ni ndogo, yani ina views kama 600, lakini ana sabu kama 50 tu sabu, lakini ngoma ile ngoma inavyosikika ya Alikiba na huyu mdada ni mle mle, tunasema kwamba Alikiba akachukua alafu akahamishia kwake. Hebu tuanze tuangalie, tusikilize hiyo video, halafu tuje tuone na Juma Lokole sema nini na maoni ya watu wanasema nini kwamba kaiga Alikiba.
Umenitesa roho, ni kweli sio masiara, kutwa kama fara, kama fara.
Ulinitesa moyo, kweli sio masara, kutwa na huzuni kalo, kweli penzi lako kwangu sumu, kufutika livo.
Kama tukaangalia video, akaja kusema Juma Lokole akasema kwamba hivi, angekuwa ni mtoto wa Kigoma wetu, angekuwa ni mtoto wa Kigoma wetu hapo sasa, mbona watu wangepiga, wangeita mpaka na press conference ili waweze kuongea na speaker za msikitini kabisa kuongea hili swala kwamba kaiga. Haya, kumekucha. Wenyewe wanalalamika, Alikiba akawaibia kwamba wenyewe wanalalamika. Kwa hiyo Juma Lokole akasema kwamba hapa angekuwa ndo kaiba Diamond kwenye albamu yake, akaweka hicho kipande cha huyo mdada, watu wangepiga tarumbeta mpaka mic za msikitini zingesikika. Lakini kwa sababu ni nyie, kwa sababu ni Juma, kwa sababu ni Alikiba, haya endeleeni kukaa kimya, lakini wenye mziki wanalalamika. Sasa baada ya kusema hivyo Juma Lokole, naona hapa maoni ya watu yamekuwa ni mengi, yamekuwa ni mengi sana kiukweli, kwenda kwa Juma Lokole, kwa Alikiba. Huyo anasema kwamba kabisa wameiba maskini wa Mungu. Kadada katu wamekaibia kila kitu kabisa. Wanasema kwamba mbona kila kitu au ni ndugu yake. Huyo anasema kwamba du, haki ya Mungu kabisa. Tungekuwa ni sisi Wasafi hapa tungeonekana ni wezi tena wakubwa sana, na tusingesikilizwa na mtu yeyote, hasa hasa yule Mwijaku mwenye mauo yake makubwa angeongea mpaka angetembea uchi kusema tumeiba, tumemwibia mtu, lakini wao tunawaacha tu, Mungu awasamee. Kwamba angekuwa ni Mwijaku hapo angeongea sana, mwenye mashepu makubwa ti mwenye mawowo. Kwa hiyo manake wanamjua Mwijaku, yeye ni mtu ambaye anaongeaga sana na angeongea sana ujua hili swala. Of course hata mimi nahisi ingekuwa kwa upande wa pili wa WCB wangefanya hiki kitu wangeongelewa sana, wangeongelewa sana, lakini ndio hivyo, kwa sababu huenda nyie hamna team, hamna watu ambao wanaongea sana. Nyie watu wa WCB hamna watu ambao wanaongelea sana hili swala, ndio maana halijaongelewa kivile, kwa sababu hata Juma Lokole mwenyewe analileta, lakini anaonekana tu kinyonge komalia kivile. Wewe unasema kwamba da kabisa yani, lakini hapo mara kabla nasikia maskara, alafu hapa anasema masiara, kwa maana yake ni tofauti kidogo. Lakini ukiangalia melody na baadhi ya maneno ambayo anataja yule mdada na maneno anataja Alikiba ni mle mle kabisa, na unasema kwamba Alikiba baba alikasikia Samu akawa amekapenda akakasample akaja akaimba kwake.
Albamu ya Alikiba naye kachukua baadhi ya vionjo. Unasema kwamba da aisee, mbona aisee, kwa hiyo ndio umesema kwamba mmepata nenyewe pa kupumulia, mmepata pa kufia. Alikiba weza kaiga. Huyo mdada inaonekana ndo aliiga. Sasa hii hapa na huu wimbo wake na miaka miwili, afu Alikiba ina kama siku hivi, ina kama leo imetoka albamu imetoka na kama siku 4 5 hivi, unajua zile. Sasa huyu hapa miaka miwili, nani alianza kwa mwenzie? Maana yake yeye huyu hapa katoa mwaka 2000 na miaka miwili, maana yake 2019 ndio imetoka. Imetoka 2019. Kwa hiyo Alikiba ndo alikasikia somewhere, au huyo binti alimuuzia. Yote inawezekana. Unajua hatuwezi kwenda kujaji moja kwa moja kwamba Alikiba kaiba kafanya nini. Huenda pia huyo mdada pia alifanya hivyo akamuuzia King Kiba. Unasema kwamba Alikiba amelala yu, sasa hivi amelala. Kumbe naye kaiba, wanajifanyaga ndo king. Kumbe wapi? Na yeye ni mwizi tu wale wale. Mnamwaminiaga Alikiba yeye hawezi kukopi, hawezi kufanya nini. Sasa mbona ameumbuka? Na hapa Juma Lokole jumbe wako anasema kwamba angekuwa ni mtu wa Kigoma, maana yake Diamond Platnumz, watu hapo sasa mbona watu wangeita mpaka press na speaker za msikitini kuongea. Haya, kumekucha. Mwenye wimbo analalamika ameibiwa na Alikiba wenu. Alikiba inabidi awajibike kuweza kurudisha au kulipa fidia kwa mtoto huyu ambaye kamwibia. By the way ni msichana, ni binti. Analalamika sasa kulingana na Juma Lokole kwamba analalamika kaibiwa kipande cha ngoma yake, kipande cha muziki kipande fulani amekachukua Alikiba akaweka kwenye ngoma yake ambayo inaenda kwa jina Alikiba anaenda track namba 6 ambayo inaenda kwa jina Staki Tena, track namba 5 Staki Tena. Kwa hiyo ameiba. Unasema kwamba kweli kabisa jamani, aisee, mbona kila kitu kabisa kakopi. Maanake Alikiba naye kumbe sio mbunifu. Angekuwa Mwijaku hapo ndo kafanya Diamond, Mwijaku ungesikia kwamba hamna ubunifu, lakini wapi? Mbona mtu wenu kaiba na yeye? Hamna taibu, kila siku muongea tu kijana wa watu anayepambana kufikisha muziki wa Bongo Flava mbali, lakini kila siku maneno juu yake. Mwacheni apumzike kijana wa watu. Mbona nyie mmeiba, mmeumbuka? Wasema kwamba du, aisee, kweli kabisa, huenda albamu nzima atakuwa kaiba Alikiba. Huyu mdada kwani ni wa wapi jamani? Nasema kwamba mtu mwenyewe hata hajulikani, follow sub 50 na wimbo wenyewe na views hao 600, ulinganishe na Alikiba, mkaeni kwa kutulia nyie. Tumeshamlipa hela yake kitambo. Eti kwamba tumeshamlipa hela yake kitambo sana kuhusiana na hii swala. Lakini sometimes inakushushia credit hata kama ukilipa pesa inakushushia credit zako kwamba hii kumbe mshikaji naye huwa anachukua sehemu ambapo watu hawajui, wanahisi kama vile hawezi akafikiwa. Unaona kabisa kama vile hawatajua, nikichukua kawimbo haka hawezi kujua, nikichukua haka hata akajulikani, hawatajua. Kumbe watu wanafuatilia kila kitu. Wewe jiulize hapa ngoma si imetoka wapi? Si imetoa, si imetokea wapi? Kina Juma Lokole wameshapita nayo, wanakuja kuonyesha kwamba jamani Alikiba naye kapita na wimbo wa watu. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Juma Lokole. Sijui una maoni gani? Dropsha comment yako sasa, na tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.